Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli rais yuko Mombasa, sisi twasema rais amekuja jivinjari, kwa sababu ndugu zetu wa Western wengi, hata kule Northeastern rais alipokwenda, wale walizungumza matatizo yao mbele ya rais, lakini mpaka sasa yale matatizo yao hakuna hata moja rais alilolitekeleza. Kwa hiyo rais huyu sisi hatuchukulii kujua barabara zote. Hata kule kwa kina Mheshimiwa Gachagua alitaja barabara nyingi sana, Western akataja barabara nyingi sana, lakini hakuna kitu, zero. Na Mombasa ni the same, kwa sababu yale anayosema Mheshimiwa Badi ni kweli, kwa sababu Mheshimiwa Rais alipokuja Jomvu eneo la Jitoni alizindua ile barabara takriban zaidi ya mara 5, lakini hakuna kitu. Barabara ya Jomvu Nairobi the same, hakuna kitu. Kwa hiyo Ruto amekuja kujivinjari Mombasa kupumzisha pressure. Tutasema hivyo, Ruto amekuja Mombasa kwa sababu rais hana watu mashinani wa kumuuzia ajenda zake ndani ya Mombasa ama ndani ya pwani, hakuna. Kina Kingi wameenda kama wao. Wanachama wa UDA ambao wako Mombasa, kina ambao ni machama wa UDA, hawana ajenda ya UDA wataiuza, hakuna. Kwa sababu leo kama viwanda cha Liwatoni chataka kufungwa na ajenda ya UDA ni kunufaisha wananchi kupata ajira. Sasa wanachama wa UDA ama chama ni wa UDA wasema nini kuhusu kiwanda hiki? Haja kukizungumzia, lakini ukigusa Kenya Port Authority, kwa sababu pale pana shi Kenya Port Authority, alikuja tukamwona chairman wa UDA kutoa press statement. Lakini haya maswala ya ajira ndani ya Mombasa, chama ni wa UDA hatakii vijana mema, hatakii vijana mema chama wa UDA, kwa sababu yeye ajua vijana Mombasa watampa kura. Lakini tunawahakikishia ndani ya Mombasa, vijana wa Mombasa hawatapatiana kura kwa chama ambacho kimefeli kwa ajenda zake, kwa sababu kinaangalia binafsi wao wenyewe binafsi kama wao. Kwa sababu watu wengi wananiuliza, huyu chama wa UDA profesa ulipotaja masuala ya port kujenga shule Rift Valley, tulimwona chama wa UDA, mbona haya masala ya Liwatoni hayazungumzii chama wa UDA? Kamwambia pale hatapewa shii kwa sababu walijibeba mpaka Likoni kutoa press statement. Lakini haya hawataki vijana wapate kazi. Chama ni wa UDA hataki vijana wapate kazi. Ajua amewaeka muta, atakuja wa convince mpigie UDA kura, na UDA hakuna tena 227 UDA hakuna. Kwa hiyo ni masikitiko kama wewe mpwani hutakii wenzako mema. Je, rais atatakia watu mema? Kama nyinyi watu wa UDA kina Hassan Sarai, kina Miraji, haya mwashindwa kuyazungumza, mwazungumziwa barabarani na William Ruto. Kwa nini msizungumzie ndani ya bunge kama kweli nyinyi ni wanawake kweli, ama nyinyi ni watu wa UDA kweli? Hii chata yenu ambayo ilikuwa mkizungumzia ndani ya pwani ni chata gani? Ni chata ya umaskini ambayo mwatuletea sisi wakazi wa pwani. Leo tuna masikitiko na ulizwa maswali mengi sana. Ruto amefeli kwa sababu hana watu mashinani wa kuuza ajenda za UDA, hana. Watu aliowapatia kazi Ruto ni watu wanatafuta kula wao kwa wao, lakini si wananchi wao, hapana. Angalieni kule Western, raia wanavyopiga kelele na wabunge wao wanayazungumza yale yale. Hapa kwetu mwatuambia oh, tumeshikana na Raila. Raila tusaidii sisi, ndio anatuletea umaskini ndani ya pwani. Raila ndio anayetuletea umaskini. Na Ruto yuko na system ile ile ya kudanganya Wakenya. Kwa hiyo jamani, tuweni wa kweli. Ruto, mimi kitu ambacho nilikuwa nafanya kampeni kweli Ruto, lakini Ruto anakuja kutuadaa. Leo anatuambia wapwani kwa tuko nyuma, na rasilimali nyingi za pwani zinasaidia serikali kuu. Mbona mtu endelezi? Lakini leo mmetoa kiwewe, mwazunguka rais wafanya siasa, hufanyii wananchi kazi. Kama kweli mimi na challenge rais, kama kweli wapenda wapwani, kiwanda cha Liwatoni kipewe nguvu, kiwezeshwe, vijana waajiriwe na kiwezeshwe, kina mama wawezeshwe na kisifungwe. Lakini hapo kifeli rais 227 utakuwa na kibarua sana boss. Tunadanganya nao wabunge hawafanyii wananchi kazi, hao wanafanyia wewe kazi. Kitu chingine mimi nasikitishwa na gavana wa Mombasa kupandisha ushuru kwa masoko. Leo Ramadhani hii inakuja. Leo gavana, Mji wa Mombasa ni wa Waislamu ni wengi, percentage kubwa ni Waislamu. Lakini leo ushuru unaupandisha ili mwananchi adhalilike kwa futari. Mheshimiwa Gavana, hapo gavana umefeli. Wewe na waziri wako Osman mumefeli kupandishia wananchi ushuru. Masoko mmeyapandisha ushuru. Leo Ramadhani hii itakuwaje? Badala hali ya uchumi ndio hii. Mheshimiwa Osman, hali ya uchumi ndio hii Osman. Leo mkikaa mwadanganyana wewe na gavana Mheshimiwa Osman. Raia wananipigia simu, Profesa, sikiza taarifa za habari zinavyosema ushuru umepandishwa katika masoko na waziri wako Osman na gavana wako. Ni gavana wangu kwa sababu ndio gavana wa Mombasa. Lakini tunawaambia Mheshimiwa gavana, kama ushuru mmepandisha, kweli nyinyi mna imani na wananchi wenu wewe na Mheshimiwa Osman? Kweli mna imani na wananchi kuwapandisha ushuru wa masoko, Waziri Osman? Kwa hiyo hiyo si vizuri Waziri Osman. Na Ramadhani hii mnawapandishia raia wenu ushuru. Mmefeli kabisa gavana. Kitu chingine mimi nawaambia ndugu zanguni, Mheshimiwa Raila Odinga anawafanyia biashara wananchi kikweli kweli. Kama leo Mheshimiwa Raila Odinga amepigania ndani ya nchi hii vipindi vitano kupigania urais, anaanguka, na akianguka anarudi kwa serikali. Sasa we mwananchi wapata nini kwa Raila? Raila akipata nafasi zake anachukua jamii yake, damu ya nyumbani ndo anapata kazi. Wewe Mkenya kazi yako kuingia kwenye maandamano. Raila tusaidii, wala Raila grupu ya kina Kalonzo Musyoka haimtaki Raila ya mwinjoi. Na Raila mwacheni anguke na Ruto. Raila mwacheni anguke na Ruto, kwa sababu Raila ametufanyia biashara kama sisi hususan wa pwani. Anakuja kitudanganya masala ya ardhi mpaka leo, mpaka kesho. Na Ruto yuaja na yale yale atuambia, oh, ardhi zilizovamiwa wananchi watoke. Sasa Ruto atanunua kweli ardhi? Hata nunulia wapwani ardhi abadan. Leo kama waziri wa ardhi ndani ya Mombasa, sehemu ya Kiziwi yafurushwa, na ni mkazi wa Kiziwi. Leo kama waziri wafurushwa ndani ya ardhi anayoishi Kiziwi, wewe mpwani wewe raia utakwenda wapi? Kama waziri Kiziwi Amado yuwafurushwa. Jamani, tuna watu kweli? Leo Migadini kuna shida ya ardhi hiyo hiyo, na tuna waziri wa ardhi bwana Amado kimya, hana jualo. Jamani, tuna matatizo. Alafu oh, rais ametoa pesa, rais atawasaidia nini? Na rais ashawaambia kama ardhi mmevamia mtoke, na anaokuja hapa kutaka kusaidiwa ni kina nani? Kwa hiyo ndugu zanguni, Ruto amekuja kujivinjari Mombasa, anywe madafu, amumlisha skrimu. Mimi nashangaa na Ali Hassan Joho yale anayoyazungumza hayaingia akilini. Leo baada ya kutafutia watu wake wa pwani ajira, leo azungumza watu kwa ndani ndani ya serikali. Unafaidika ni wewe. Si basi kama wale ambao walipigania hizi kampeni za UDA, kwa nini msiwaangalie? Kama kweli nikimalizia, Ruto anataka kuchukua 227 urais. Kama kweli amejiamini, kila anapokwenda apatiane watu watano wazungumze shida zao, azitekeleze za wapwani. Ajenda za sema kama Jomvu sub county, Mvita sub county, hapo tutajua kila raia ametoa kama vile Magufuli. Lakini Ruto hawezi kwa sababu hana ukweli rais. Jamani, ni masikitiko. Mimi nawaambia wale wanahabari wanatoka kujiingiza katika mchakato wa kisiasa, sisi twawangojea. Ngoma ni ile ile kama kule Kwale ule dada yetu alipata cheo cha msemaji wa serikali, alipigania ubunge, alipita. Wewe pigania ubunge Mombasa, pigania ubunge Likoni, lakini mtaviona hivi viti kwa view sasa. Shukran sana.